So guys, mi nimeamka, nimetoka bunge jana almost 9. Eh? Nika vote, we wanted to know to vote it, wanted to vote it physically, but the members who are there say that we vote electronically. Sasa kuna nguruwe zingine zimeenda zimetengeneza list ambayo ina trend, wameenda wamejitengenezea ati ndio waonekane, watoe Peter Salasya pale, ati sasa ndio asionekane, ati kwa sababu he is one of the top guys in this Kenyan politics. Wamtoe jina yake, waweke mtu mwingine mwenye hakukuwa ambaye alikuwa pale, and we voted it and I was there and I voted no. So mtu anaenda anatengeneza ka list kwa sababu anajua ikiwa electronically huwezi fanya nini, ikiwa electronically huwezi hiyo list haiwezi. That's why there's no official list ambayo imetoka imechapishwa na gazeti ama nini. Hii ni kitu yenye watu wanaenda kukaa kwa kona moja, wanasema ah, huyu alikuwa anakataa hii, huyu tumweke, huyu tusimweke. So wanajua, and I know those people, the young politician. Si tumepinga, tumekuwa pale, nimekuwa pale na nikaweka pale, nikaweka kadi yangu ikasoma no, lakini wale MP wengine wajinga ambao wanafikiria ati Peter Salasya akiappear kwa hiyo list ati sasa, but I want to tell them that mimi nyota yangu iko juu, mimi siasa yangu iko juu, siasa yangu sasa saa hii iko juu kabisa. Now there's no way you can bring me down by going together and sitting together in a small on corner and say tusiweke Salasya. And we were there when we were standing to call for the division. I was among them. Eh? When we were voting, I was among them. Na watu ukiuliza hii list hii kwa sababu electronically, mbona mainstream media haijatengeneza, lakini wameenda wametengeneza. Na mimi najua mafundi wa hiyo kitu, lakini hawezi nishtua mimi. Mimi I know I'm for the people and I will remain for the people. Eh? Wajinga sana.